Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Shukrani. Asanteni sana viongozi wenzangu wa serikali za mitaa kutoka chama hiki cha Wananchi CUF katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika katika mkutano wetu huu ambao umelenga kutoa tamko letu juu la kupongeza Baraza Kuu. Na bahati nzuri kwa sababu mmetuona tuko wengi hapa, nafikiri picha mnaipata. Sisi wote ni wenye viti mnaona hapa, lakini pia tumejumuika na wajumbe wetu. Dhamira yetu kama nilivyosema, kutoa tamko kwa sababu kuna sintofahamu zinazoendelea. Na tamko hili ni tamko la wenye viti na wajumbe wa serikali za mitaa jijini Dar es Salaam kuunga mkono uamuzi wa Baraza Kuu la Uongozi wa chama chetu, Chama cha Wananchi CUF, chini ya mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, kilichoketi tarehe 23 mwezi Julai mwaka wa 2007 katika ofisi kuu ya chama chetu Buguruni. Sisi wenye viti na wajumbe wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam tunaotokana na Chama cha Wananchi CUF, kwanza tunakanusha vikali kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtambani Bwana Bakari Kasubi aliyotoa mapema mwezi wa 7 inayosema sisi tunamuunga mkono katibu mkuu wa chama Maalim Seif Sharif Hamadi na baraza kuu lake katika mgogoro huu wa chama unaoendelea. Tunawafahamisheni kwamba hatujawahi kukaa hata siku moja na kukubaliana juu ya jambo hilo. Kwa hiyo alichokisema naomba mtambue kwamba ni uzushi. Sisi tunaunga mkono Baraza Kuu la Uongozi la Chama Taifa linaloongozwa na mwenyekiti wa chama hiki Profesa Ibrahim Harun Lipumba, ambalo hivi karibuni liliwavua ubunge wa viti maalum wa wanachama 8 na madiwani wawili wa chama chetu kwa kukiuka maadili ya chama. Tunawaunga mkono na tunawaomba wala wasirudi nyuma. Sio kwa hao tu lililowavua, bali mwingine yoyote atakayeonekana kwenda kinyume na katiba ya chama chetu, atakayeonekana ana dalili za kuhujumu chama, wala wasisite, wamuondoe mara moja. Tunatambua kuwa Maalim Seif Sharif Hamadi ni katibu mkuu wa chama chetu, lakini kwa kipindi hiki nafasi yake inakaimiwa na Mheshimiwa Magdalena Sakaya ambaye pia ni naibu katibu mkuu bara, baada ya Maalim Seif kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Pia tunapenda kuwataarifu wale wote wanaoingilia mgogoro huu wa chama bila kujua undani wake kuwa waache mara moja kupotosha watu juu ya mgogoro huu, kwani mgogoro huu ni wa kikatiba na jambo hili lipo mahakamani na mahakama itatoa maamuzi muda si mrefu. Kwa kila mtu afate ya kwake. Sisi tunadili na mambo ya chama chetu na wao wana mambo yao. Washike mambo yao yanawatosha, wasiingilie la kwetu. Sisi tunajua mwisho wake. Sije tukafika tukamaliza hili tukaanza na wao wakatuona wabaya, kwa sababu Waswahili siku zote wanasema aanzaye hafahamiki sana isipokuwa anayemaliza. Tunao uwezo mkubwa, tunaweza tukafanya mambo wenyewe wakastaajabu. Naomba nihitimishe tamko hili lililotolewa na sisi wenye viti wa serikali ya mtaa. Msomaji mimi nilikuwa naitwa Shilingi H Shilingi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Keko Mwanga B. Haki sawa kwa nani?
Sababu nikianza na sababu ambazo zinasababisha tulikaa muda mrefu bila kutoa tamko hili.
Ngoja kidogo, kama ndivyokuweka mic. Sawa bwana, tuendelee.
Kutoa tamko muda mrefu katika jambo hili ni kwamba kwanza sisi tuko pamoja na viongozi wetu wa chama kwa kipindi chote, tunahudhuria hapo ofisini na tunahudhuria katika kesi zetu zote. Kwa swala la kusema kwamba tumechelewa kutoa tamko hili kwa muda mrefu, niseme nyakati kwa muda hujafika kufanya hivyo, lakini kwamba tuko pamoja na viongozi wetu muda mrefu na ndio maana tuko hapa Buguruni makao makuu. Kwa na imani kwamba hakuna sababu yoyote kutuchelewesha. Tunaonyesha kwamba sisi tuko pamoja na wenye viti, tuko pamoja na viongozi wetu kwa muda mrefu, wala hakuna tatizo katika jambo hilo. Kuhusu idadi ya wenye viti wa mkoa wa Dar es Salaam, idadi yetu wa Chama cha Wananchi CUF ambao tuliopo Tunafika ni takriban wenye viti 70. Tumefika takriban wenye viti 70 na tunaowakilisha hapa wenye viti wenzetu ambao hawajafika ni zaidi ya wenye viti 50. Kuna baadhi ya wenye viti wenzetu hawajafika hapa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo. Kwa mfano, kuna mwenyekiti wa mtaa wa Madenge, yeye ni diwani, sasa hivi amekwenda Dodoma kwa ajili ya swala la nane nane. Pamoja na wengine ambao wana udhuru, nafikiri mmesikia ujumbe wao, wamekuja ujumbe wengi sana hapa ambao wamekuja kwa niaba ya watu gani? Kwa niaba ya wenyeviti. Kwa hiyo hilo jambo la kusema kwamba tuko labda idadi ya wenyeviti kwamba tuko wenyeviti wengi na tunamuunga mkono Profesa Lipumba pamoja na Baraza Kuu la Umoja la Chama, tunafika takriban 50, lakini tuliopo hapa tumewakilisha wenzetu, na imani kuna wenyeviti hapa takriban 14 wako hapa, lakini pia kuna wajumbe ambao wanafika takriban 20 wako hapa ambao wamekuja nao kwa ajili ya kuwawakilisha wenyeviti wao. Labda kuna nyongeza mheshimiwa, kuongeza.
Sababu zinafahamika kwamba profesa kwa mujibu wa katiba yetu ya CUF bado ni mwenyekiti halali wa chama chetu cha wananchi CUF. Kwa hiyo sisi ambao tunasimamia katiba, kwa sababu ni viongozi tunasimamia katiba, tuna haki ya kumuunga mkono kwa sababu bado ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF kufuatana na katiba yetu ya chama. Hilo la kwanza. La pili, tunamuunga mkono profesa kwa sababu profesa hasa upande wa bara ndio aliyokijenga chama mpaka mnakiona hivi leo chama kimeimarika kwa ajili ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Mwaka 2001 mimi mwenyewe ni katibu wa wilaya Kinondoni wa chama cha wananchi CUF, pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa awamu mbili tangu 2009 mpaka hivi sasa. 2001 ni miongoni ambayo ya watu tuliokamatwa kwenda Central, tumekaa zaidi ya wiki moja kwa ajili ya kukitetea chama hiki. Profesa ni miongoni ambayo vile vile aliokamatwa na kuathirika kwa ajili ya chama kuliko kiongozi yote ndani ya chama. Hata huyo katibu mkuu hajaathirika kama alivyoathirika Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Kwa sisi viongozi na baadhi ya wanachama hasa tulio wengi tunaona kuna sababu fika ya kumuunga mkono profesa kwa sababu ndio mjenzi wa chama chetu upande wa Tanzania bara. La tatu, vile vile ukiangalia kwenye uchaguzi ambao leo tuna wenzetu wanapigania Ukawa, profesa kuna mambo ya msingi ambayo aliyataka kuyasimamia, lakini kutokana na hujuma ambayo ilikuwa inafanywa kwa ajili ya chama chetu, profesa akaona afadhali akae pembeni ili aachie watu waendelee. Kwa sababu hiyo mimi mwenyewe niligombea udiwani kata Mwananyamala. Kata Mwananyamala ni sehemu ya Ukawa ambayo tulioachia CUF wasimamishe mgombea, lakini wenzetu kwa sababu hawakutaka CUF iendelee, tukawekewa mgombea, na hilo profesa ndio alikuwa analisimamia. Vile vile kama katibu wa wilaya Kinondoni tulikuwa na kata 14 ambayo kama CUF tungesimama peke yetu bila kuingilia na wenzetu tungekuwa na kata 14 na wenzetu Chadema wangekuwa na kata 18, hivyo kungekuwa hakuna matatizo yote ya kugombania umea katika manispaa ya Kinondoni. Kwa sababu kuu hizo ndio maana tunamuunga mkono Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwamba ni mkweli katika ujenzi wa chama chetu kuliko kiongozi yoyote ambao aliokijenga chama upande wa bara.
Kwa majina naitwa Pili Mahmud Mfaume, ni mjumbe wa serikali ya mitaa mtaa Kekemwanga B, natokea kata ya Keko. Leo tulikuwa tuna kikao cha wenyeviti na wajumbe wa serikali ya mtaa wote katika mitaa ambayo inamuunga mkono mwenyekiti wa chama taifa kutokana na katiba yetu ya chama. Lakini pia tulikuja kuweza kusisitiza na kuweza kuweka msisitizo juu ya wale ambao wameshapotea warudi kwenye mstari, kwa sababu kuna wengine ambao bado hawataki kukubali kwamba katiba ndio chama mama na ndio kinachosimamisha misingi ya chama kuweza kuonekana. Sasa wale ambao kwamba wako pembeni, naomba warudi kwenye mistari kama sisi ambao tumerudi, lakini pia waangalie jinsi gani leo wenye vitu wenye misimamo wameweza kuja kuelezea dhamira ya chama na kwamba wao wanamuunga mkono mwenyekiti na chama chake na kwa ujumla pamoja. Lakini pia tunawaomba wale madiwani ambao kwamba wamepotea na wabunge waweze kurudi kwenye mstari kuunga Mkono chama, kwa sababu sisi tunamtambua mwenyekiti ndio mwenyekiti wa chama chetu cha wananchi CUF, na tunamtambua katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad ni katibu wetu. Ni kwa sababu tu yeye hajataka kuja kuendeleza kazi za chama. Sisi bado tunamuita aje ofisini afanye kazi za chama, tuko naye pamoja. Kama anavyosema kwamba amtambui mwenyekiti, hatutomtambua kwa vile hafanyi kazi katika ofisi yetu.
Sasa mnamtambuaje mtu ambaye yeye kwa upande wake anasema hamtambui mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba? Lakini mbali na kuto kumtambua nani Profesa Ibrahim Lipumba, kuna baadhi ya wenye viti tuliwaona walijitokeza na wao kutoa tamko lao kwamba wanamuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad.
Sisi tunasema kwamba tunamtambua katibu mkuu kwa sababu kila mtu na uono wake na upeo wake aliopewa. Sisi tunamtambua mwenyekiti Profesa Lipumba ni mwenyekiti wetu, na tunamtambua katibu mkuu ni katibu wetu kutokana na katiba yetu ya chama. Na ukija ukiangalia katibu mkuu anasema amtambui profesa, lakini sisi hatuna uwezo wa kutokumtambua kwa sababu wamepitishwa na mkutano mkuu wa chama. Chama mkutano mkuu ndio kina uwezo wa kusema kwamba hawamtambui pale watapofukuzwa, lakini baraza au kamati tendaji haiwezi kumfukuza mwenyekiti kusema hawamtambui. Na ndio maana tunasema tunasimama na misimamo ya katiba. Katiba ndio chama mama ambapo kina mwongozo.
Sasa kipi ambacho nawaambia wale ambao wanazungumza kwamba hawamtambui Profesa Ibrahim Lipumba, ambapo walijitokeza hadharani wazi wazi kutoa tamko lao?
Tunaomba warudi kwanza, warudi waiangalie katiba. Kama ninavyosema, katiba ndiyo chama mama. Warudi waisome katiba na waielewe. Vipengele ambavyo leo vinawaondoa hata mahakamani ni kwa sababu tunafata katiba. Mahakamani si kwamba wanatoka kwenye misimamo ya mdomoni tu kumfata mtu. Sisi hatumfati mtu, tunafata katiba yetu. Katiba ndio kila kitu, katiba ndio mwongozo. Sio kwamba tunashinda kwa sababu tu eti tuna upendeleo, watu wanatupenda ndio tunashinda. Sisi tunashinda kutokana na katiba tuliokuwa nayo, vipengele vilivyokuwepo ndani ya katiba, na pia zile ibara ndio zinawaondoa wao katika game. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wako pembeni, ambao wanasema hawamtambui profesa, wamtambue kwa sababu wao sio mkutano mkuu wa chama taifa. Na sisi tunasema wale ambao kwamba wameondolewa warudi, kwa sababu sisi tuna kamati ya maadili. Wao wanapokaa bado hawanaongea tu kwa wanaongea kwa utashi wao, lakini hawana kamati ya maadili.
Sasa mimi nilikuwa nataka nifahamu kwa kipi ambacho kinawafanya kwamba nyinyi mumtambue au muwe upande wa Profesa Lipumba, kwa sababu Profesa halijengua yeye mwenyewe kujitoa katika hiyo nyadhifa, unaona, na alipojitoa halijitoa hadharani wazi wazi kabisa moja kwa moja, na tuliona kwamba watu wengi walimsihi kwamba abakie, lakini kwa utashi wake yeye mwenyewe aliamua kuondoka. Lakini wakati alivyoondoka akaamua kurudi tena kwa mara ya pili. Kipi ambacho kimewasababisha nyinyi mkubali kumsupport Profesa?
Kujiengua kutokana na yale madhira ambayo alikuwa anayaona ndani ya chama pale anapofanya majukumu yake ya kimsingi katika chama, kufata katiba na kanuni ya chama katika miongozo ya chama, lakini katibu mkuu anakwenda anayatengeneza yake nje ya yale malengo ya baraza na kamati tendaji na kamati za maadili ambazo zinasemwa. Kwa sababu gani? Wakati anajengua tulisema baada ya miezi 6 kapeleka barua. Katibu mkuu kama yeye alikuwa na nia kwamba hamuhitaji profesa, na kueleza hilo kwa sababu kwanza na wengine wajue na Watanzania wengine wafahamu. Kama yeye angelikuwa hamuhitaji profesa, kwa nini aliikalia barua chini? Kwa sababu unapojiengua unapeleka barua. Barua ile inatakiwa ipelekwe kwenye kamati ya maadili, ipelekwe kwenye kamati tendaji, ipelekwe kwenye baraza kuu, and then mwenyekiti aitwe kwenye mkutano mkuu wa chama taifa. Vyote hivyo havikufanywa na wala hata siku moja mwenyekiti wa chama taifa hajawahi kuitwa kwenye mkutano mkuu. Na kama ingelikuwa amewahi kuitwa, hiyo ingekuwa ni moja ya utekelezaji. Je, kuna barua gani imepelekwa kwa msajili wa vyama kusema kwamba katibu mkuu kapeleka barua ya mwenyekiti kwa msajili wa vyama kwamba mwenyekiti kajiondoa? Barua zote hata msajili wa vyama hana. Maana yake wanamtambua kwamba ni mwenyekiti halali na yupo kihalali, na naomba na wao wamuunge mkono katika kazi anazoendeleza kuzifanya.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.